So that you may reach far.
Kusudi la Mungu ni ufike mbali.
The purpose of God is for you to reach far.
Kusudi la Mungu ufanye mambo makubwa hapa duniani.
The purpose of God is for you to do great things in this world.
Kusudi la Mungu kama ni binti ufanye mambo makubwa duniani.
For if you are a girl, to do great things.
Kama ni mwanamke mambo makubwa duniani.
If you are a woman, to do great things in the world.
Kama ni mwanaume mambo makubwa duniani.
If you are a man, to do great things in the world.
Kanisa.
Church.
Tunaposema kanisa na kuzungumzia wewe ambaye ni mtu wa Mungu.
When I say church, I talk about you, the person of God.
Dunia sasa hivi haitapata majibu huko duniani.
The world won't get answers in the world.
Huko duniani kumechanganyikiwa.
On the world, things are confused.
Huko ulimwengu ambao unaitwa ulimwengu wa kwanza kumechanganyikiwa.
There is the world that is called the first world, it's confused.
Ukishaona watu wanajaribu kupiga debe juu ya mwanaume na mwanaume waoane, maana yake kumechanganyikiwa.
When you see people trying to make noise about a man and a man to marry, it means it's already confused
Sema huko kumechanganyikiwa. Wapi? Duniani.
in the world.
Ni dunia haitembelei tena miguu.
The world is not using its legs.
Huko duniani watu wanatembelea vichwa.
There in the world, people are using their heads to walk.
Walishainama vichwa, miguu iko juu.
They've already bent their heads. Their legs are at the top.
Dunia itapata majibu kanisani.
The world will get answers from the church.
Dunia itapata majibu kanisani.
The world will get answers from the church.
Ulimwengu utapata majibu kanisani.
The world will get answers from the church.